Wageni mko? Bado mko? Bwana amewatendea? Haya, njooni hapa mbele. Kama kuna yale Bwana amekutendea na unataka kuyashuhudia, ndio tupate kukua encouraged. Kuna mtu ako na ushuhuda kwa wageni? Wakati ni wenu. Haya, na kama wageni hawako basi wenyeji muko? Aliye na mwana ako nani?
Hakuna ushuhuda.
Basi njoni hapa mbele kwa haraka tu, naona Mungu ako karibu kuandaa.
Amen. Amen.
So kabla napenda sasa chap chap. Unaona sasa huyu kijana amekuja hapa haraka sana. Si tupige makofi. Biblia kwa Biblia kulikuwa na kijana fulani. Si unaona? Kama vijana wataki kuamka, wazee wanakuja mbele. Na ukisikia nikisema utoke hapo ukuje hapa ni kutii. Umeelewa? Si baadaye tunapanga alafu unakuja sasa baadaye pole pole tu tutakufungia nje. Na usiseme ni sisi. Amen. Haya, acha nikaribishe baba yetu akuwa kwanza.
Amen.
Si ametii. Tupige makofi hata kutii.
Yes. Amen. Amen.
Na fujo sio ni fujo hiyo natafuta.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa pia kushukuru Bwana kwa kuwa ananipenda. Amen.
Amen.
Ananipenda pia na ananishughulikia hata saa ingine pia napata mahitaji. Bwana ananitendea.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimeona Mungu akiniponya ama mnafikia mimi siugui.
Eh.
Bwana, nimeona Bwana akiniponya kabisa in a very special way.
Amen.
Amen. Amen.
Akiniponya kabisa.
Amen.
Hey, Mungu ni ajabu.
Amen.
Amen.
Nilikuwa na uvimbe kwa mwili yangu across.
Amen. Eh.
Sasa nikaenda daktari akaniambia utaoperatiwa hapo.
Mm.
Nikaenda hii maneno ya sijui ngongo ngongo ngongo. Bwana akaniambia sasa wewe sijui tulikuwa naomba wapi. Akaniambia sasa kama unaombea watu wapone, na mbona naenda kuoperatiwa? Kaambia chukua 3 months na wewe upime tena.
Eh. Eh.
Na daktari rafiki yangu kutoka Uganda alikuwa ameniambia tutakuja kufanyia operation nzuri kabisa. Sasa akaniambia akabook siku, nikaambia okay, wacha nitakuja kukuambia. Bwana aliponiambia sasa hakuna ati baada ya 3 months ile nipime. Nikaenda nikakutana na daktari, daktari habari mzuri hao umekuja mapema. Nikamwambia hata wacha mapema sikuchi. Sikuchi, wacha kuniambia mapema hapa. Nikamwambia niliomba Mungu akaniambia baada ya 3 months je nipime na itakuwa imeenda. Akaniangalia akaniambia, na yeye ni ya Catholic. Akaniambia hata mimi ni daktari kabisa. Hata mimi niko na imani lakini hii yako sasa nimeogopa. Nikamwambia I'm coming after 3 months you check itakuwa hakuna. Nilipopata hakuna naenda kucheck kwa vitu gani? Sema ishindwe.
Oh, ishindwe.
Ah, sikuenda. Na I'm okay. Bwana asifiwe sana. Nikawa sawa kabisa. Amina. Yaani Mungu ni ajabu. The other time pia sijui nilikuwa na shida gani ya mwili. Nilikuwa na pressure. Nienda nikapima nikapata pressure imefika 300.
Ah?
Ilikuwa sema pressure mingi.
Na ulikuwa unatembea?
Sema pressure mingi kwa mzee.
Amen.
Nikaenda nikapima. Yes. Nikaambia meza hii dawa for 5 days, labda utakuja tuangalie maneno yako. Nikameza siku 2, tukaenda tukakutana kwa hiyo ibada yetu. Nikauliza Mungu na hii pressure ni nini? Akaniambia hakuna pressure hapo. Sijui inakuwa ile dawa ilikuwa imebaki nikaweka kando. Hakuna pressure hapo. I can stand on my one leg and throw my hands up. Pressure hakuna.
Amen.
Nikamwambia Mungu asante. Siku moja nilikuwa nahitaji pesa 120,000. Nikamwambia na hiyo pesa inatakikana, sijui ilikuwa nini. Ilikuwa inatakikana kwa haraka. Kidogo kidogo jamaa mmoja mkubwa mmoja hapa akaniambia kuja kwa maombi kwangu, sikuji kwako, niko na haraka. Nikafika pale tukaomba haraka, hata nikapata mkubwa hii ya polisi. Nikapata hapo na haraka. Wewe bwana, sasa nataka kutoka hapa. Basha yako ni ya fungu la 10. Nikaenda imagine hata sikununua nyama kwa hiyo pesa. Jua ilikuwa 120 na itaikana 120. Nikaangalia tu nikapeana yote. Na mimi napenda Mungu.
Amen.
Juzi sasa ikatokea ingine ya maduong. Sema maduong.
Maduong.
Pesa maduong.
Pesa maduong.
Milioni ngapi?
Adek. Ang'wen.
Sasa nikaambia Mungu, sasa hii sasa Mungu itanimaliza. Na tena kuna deadline. Mimi nataka hii milioni ngapi?
Nne.
Wakali akifanya hii ngapi?
Nne.
Ah, niyo nini? Na hii?
Move.
Lakini wakali wanahesabu namna gani? Kuna ingine inafanya namna gani? Mpaka inatosha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Juzi akaniambia nenda ukanishukuru kabla sijafanya na sitafanya.
Yes.
Sitakufanyia lakini mimi nafanya. Nenda ukashukuru kwanza.
Yes, yes, yes.
Amen.
Amen.
Aliniambia toa ushuhuda kwanza alafu nitafanya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na nikaona Mungu ni ajabu. Kumbe Mungu akiamua kukubariki, ataweza hata kuinua chochote.
Mm. Mm.
Ataweza kupata hii kitu kwa kitu ya thamana na iko kwa boma yako.
Mm. Yeah. Yes.
Itakuwa ya thamana lakini ni yangu ilikuwa kwa boma yangu. I'm seeing God doing marvelous.
Amen.
Amen.
Aliniambia sema kabla sijafanya nitafanya.
It's a miracle.
So siku ya leo nasimama kusema sina deni ya 5 million.
Amen.
Sababu Bwana Bwana asifiwe sana.
Asante Bwana.
Sina sema sina.
Ana.
Sina shida.
Ana.
Sina msena temperature.
Ana.
Hana pressure.
Kai matatizo.
Hana temperature.
Sina pressure, sina temperature, sina kadhalika, yote sina.
Yes. Yote.
Bwana amenitendea. Pigia Yesu makofi. Hallelujah.
Amen. Usiposhangilia wewe utakuwa na yako. So upige Yesu makofi. Si tunasikika vizuri. Hata niliona wakati Yesu alikuwa anahubiri huko, sikuona alikuwa na si alikuwa anafundisha na watu walikuwa wanapata.
Turumbeta.
Sisi pia leo. Karibu Yesu.
Amen.
Ongeza tu sauti kidogo.
Sauti mzuri. Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Diana Chepkemoi, nimeokoka napenda Yesu from Baruch Church. Ya kwanza nashukuru Mungu maana amenikumbuka siku ya leo. Ya pili nashukuru Mungu maana aliponya mtoto wangu meningitis na yeye akapona.
Yeah? Mtoto alikuwa na? Oh, ule mtoto alikuwa na meningitis. Yeye ulilete Wednesday. Tupigie Yesu makofi kwa mtoto. Meningitis si ugonjwa mzuri.
Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi niko mbele zenu, lakini zaidi ni mbele ya Mwenyezi Mungu. Naenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote ambayo amenitendea. Nini ya kwanza ni kwa majina, mimi naitwa Francis Kimaro Rotich, nashiriki na nini ya Satengwan, Mount ya Satengwan. Nashukuru nini ya leo sababu imenijenga ya kutosha. Hiyo mahubiri yote mbili imenijenga yani kwa upande wangu. Ya pili nashukuru baba yetu mwalimu, sababu yeye amenitoa mbali. Kitu ya kwanza amenitoa mbali. Tukikutana naye sauti ilikuwa iko out, nilikuwa nikizungumza kila mtu alikuwa mpaka iweke kwa masikio, lakini hiyo sauti sasa mnasikia iko sawa kabisa.
Mm.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo. Ya pili akakuja kunitoa kwa neno au niko mimi narudisha Mungu asante sana.
Mm. Amen.
Ile ushuhuda mimi nitatoa ni ile kitu Mwenyezi Mungu amenitendea mpaka pale niko,
Mm.
ambao ni ajabu. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kabla sijaendelea, mimi nataka ni ombe msamaha kwanza. Siku ya leo, nimetenda dhambi siku ya leo. Nimedanganyana. Naambia Mungu anisamee kwa uongo ile nilitoa siku ya leo. Bwana Stanley na wale tulikuwa kwa gari sisi wote, mimi sikuenda mahali, nilikuwa niko nyumbani. Kitu ya kwanza hiyo, nilikuwa nimekwazika, Lakini nilipoenda nilikaa nyumbani hiyo karibu mwezi mmoja na nusu, sikufika. Nasema Mungu anisamee, nimewadanganya. Asante sana. Ya pili, nilikuwa nimekwazika kanisani. Sasa nilipokwazika, sababu tulipata nini mbili, hatukukuwa na pasta. Nashukuru kweli na yeye tena Stanley na bibi yake walituongoza mara mbili kwa kanisa. Hatuna pasta, hatuna walimu. Ndio sasa hiyo kitu ndio ilifanya mimi nikose kuja kanisa. Nilienda kwa magoti nikaambia Mungu ni nini hasa Chang'wan walikosa. Kila Jumapili ilikuwa nakaa kwangu mimi najifunga kabisa, siendi mahali sababu sitaki kwenda tukutane na mtu ndio naweza toa kitu mbaya. Nikakaa hiyo nini yote mimi nilikuwa naingia Jumapili, naingia nini, naambia Mungu unijibu hii kitu. Baba, ni kitu gani tumekosa Sachangwan? Kina hata kwa hawezi kuja kutuona hata siku moja, lakini hao wetu wanaenda wapi? Wanaenda dunia ya kanisa ya nini? Wote wawili wanatoka, lakini sisi hakuna hata mmoja, isipokuwa kuna pastor huwa anakujaga na sijui anaitwa na huyu. Nashukuru sana kuja kutuona, nashukuru kabisa hiyo, nashukuru kwa Mungu. Sasa ile kitu nilienda magoti nikaambia Mungu ni nini tumekosa. Mimi sitakanyaga kanisa mpaka unijibu. Jana Mungu akakaa akanijibu, akaniambia nikanyaga hapa. Nimekuja nimepata kila kitu. Awe kitu kikongwe. Ani tutukio bara kena amen. Baba wetu, umeanza na nini safi sana, umetuinua. Wa pili aka neno ni ile ile, wa tatu kwa ni ile ile. Mimi nimepokea yangu.
Amen.
Kama yule hukupokea yako hiyo ni sijui, lakini mimi nimepokea yangu.
Yeah.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ile kuhusu mguu, mimi nilipoumia mimi sikusikia uchungu. Nilienda mpaka wa leo hakuna pale mimi nasikia uchungu. Ya pili, watu wengine walikuwa wananiombea nikatwe. Kabisa. Walikuwa lakini niliambia Mungu hii mguu wangu haikatwi na iwekwe chuma.
Si ndio?
Hii mguu yangu haikatwi na iwekwe chuma.
Amen.
Mungu akapokea hiyo nini yangu kabisa. Hata tawaonyesha siku ya mwisho nikiwa Nakuru, nilikuwa niwekwe chuma Wednesday, chuma ikaagizwa Monday. Uone vile Mungu anafanyaga maajabu. Iko hapa hivi. Baba wetu alikuja on Tuesday. Uone yale, uone ile maajabu. Nilikuwa nimetayarishwa Wednesday nitafanya nini? Naenda kwa chuma. Tuesday. Kwanza alinipigia nini Jumatatu. Akaniambia mimi nasikia huko na Nakuru, huko ward gani? Kesho mimi nitakuja Nakuru. Nikamwambia niko ward Ujue yani ile neno ile Mungu kitu anafanya ni maajabu. Yeye alinipigia simu akaniuliza, wewe uko kwa watu gani? Sababu kesho Tuesday nitakuja wapi? Alikuwa anakuja Nakuru, sijui kwa shule gani. Akaniambia nitafika huko uniambie ile ward. Hata alikuja akapotea sana nini. Tuesday akafika kwa imani ile niko naye na ile alikuwa naye, akakuja akanishika mguu akasema, baba aliomba akasema hii mguu haiweki chuma.
Amen.
It is wonderful. Yaani jioni ya hiyo Tuesday madaktari wakafika wote, wakakuja wakaangalia, na hii wakaona ile mguu yangu na nini na vile mguu inaendelea. Wakaniambia, mzee, hii kitu wewe, sababu wewe umepita miaka 72, hii mguu haina haja kuisumbua, sababu ilikuwa ilipasuka kabisa. Sasa hakuna mahali ya kupasuliwa alafu iwekwe nini ishonwe. Akaniambia sasa tutakurelease. Na ilikuwa imelipwa na SHA nini? SHA ilikuwa imelipa pesa. Wacha nikuonyeshe SHA ilikuwa imelipa pesa tayari. 89,000. 89,600. Chuma ilikuwa imekuwa tayari.
Sasa
Chuma ilikuwa imenunuliwa. Sasa Mungu amenitendea.
Amen.
Nawashukuru sana waombaji wote wa Mount Zion, wote wote. Maombi ilikuwa kali. Wacha Mungu atusaidie. Asante.
Asante, God bless you.
Ningetaka mnisomee nini? Ujue Mungu kweli anatenda. Psalm.
Sabu.
Psalm ngapi? 23. 1 mpaka 6.
23.
Hii Zaburi 23. 1 mpaka 6. Ujue kweli Mungu anatenda.
Okay.
Neno la Bwana inasema katika kitabu cha Zaburi 23 kuanzia 1 hadi 6. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. 4. Naam, nitapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. 5 inasema, waandaa meza mbele yangu machoni ya watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. 6 inasema, hakika wema na fadhili zinanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Asante.
Sasa ushuhuda ya niko na nini ili Mungu amenitenda ile nimeomba akatenda. Ni walimu wa Sachangwan. Mimi niliomba sana walimu wa Sachangwan mpaka Mungu ameleta walimu wawili ambao nawafurahia sana kwa nini
Sasa.
ya pili ni niliomba kuna msichana Anataka aende ng'ambo. Sasa kwa TV nilikuja nikaona kule Russia kulikuwa na msichana wetu wa Mkale alinyang'anywa mtoto wake kabisa na akadeportiwa huko. Hiyo mtoto ajui pale alienda. Hiyo kitu ikanigusa roho yangu. Ya pili nikapata hiyo ilikuwa mtoto ilikuwa mjaluo akafungiwa nini kule ng'ambo tu, akafungiwa barafu, alikufa kwa barafu ndani. Ya tatu ikawa msichana alikuwa yuko kwa hiyo huko ng'ambo, alikuwa akitumiwa na baba na mama na kijana. Nikasikia vibaya sana, nikaomba kwa ule mtoto ambao tulikuwa tumechangia aende ng'ambo, nikasema, "Baba, kama hii vitu ndio iko namna hii, patia mtoto wetu kazi kusir kwo bitonin." Lakini Mungu alinijibu hiyo yote. Mimi nafikiri msichana huyu tonono kasit. Kasaa kabisa ale ko lakwenyon komie kabisa amun ngo tukuchu chebo keyochi nini ale kayai kosir kasit en apate kazi kwa Kenya, lakini asiende ng'ambo sababu hii vitu inafanyika watoto wetu. Mungu awabariki na asanteni sana.
Makofi kwake. Ni Mungu alitenda. Si unaona anatembea na hakuna kitu kwa mguu yake hiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Amen.
Nimesimama mbele nishukuru Mungu tena kwa yale amenitendea, ametendea familia yangu. Bwana asifiwe. Nilikuwa nangoja visa ya Australia ya kijana yangu kitu kama miezi 2 hivi. Na ninashukuru Mungu siku ingine tukiwa hapa Pastor Koech akanena kwa ni nani wanataka visa, tukakimbia. Na kwa siku ya leo ninasimama nikisema kwamba mimi nimepata visa, mtoto alienda na ako salama.
Amen. Bwana Yesu anafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Before niseme ushuhuda, naomba nisaidie kuimba hii wimbo. Mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, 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 Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Okay. Kwangu nimekuja kushukuru Mungu kwa maana huko kazini mambo imekuwa sawa sawa.
Amen.
Nilikuwa napitia mengi, nilikuwa naisoletiwa mpaka hata mdozi wangu hakuwa anataka kuniona. Ukiingia kazini asubuhi, uko tu unaenda kazini, kazi yako, time yako ya kazi ikiisha unatoka. Nobody was like anataka kuassociate na wewe. So Mungu, nimekuwa nikiteseka for almost one month. After last week on Thursday, Mungu akanitendea. Maneja wangu alikuja akanisalimia, kwa sababu alikuwa amesemaga hanitaki kuniona, hataki nini uhusiano yoyote kwangu. So sikuwa napangwa kazi yote. Kazi yenye nilikuwa nafanya nikaambiwa fulani atafanya, deskmate wangu atafanya. Alafu kuna mdozi mwingine wa procurement wangu pia akapewa maneno, so hakuwa anataka tufanye story ya procurement tena na yeye. On Thursday sasa vile manager alikuja akanisalimia, nikaambia Mungu asante kwa kuwa manager alikuwa anapita hapo ndo aingie ofisi yake.
So angenisalimia, angesalimia kila mtu, but akifika hapa ndo aingie ofisi yake ananinyamazia. On that Thursday, kitu saa 4, saa 5 akatumana, nikaitwa, nikaambia Mungu, we shughulika tu. Akanisalimia vizuri, akaniongelesha, nikaona uso yake leo mambo yake inakaa vizuri.
Mambo ni sawa.
Akaniambia nataka kukutuma bank, na alikuwa amesemaga haezi nipigia simu, haezi niongelesha. Akanituma bank, nikaenda bank vizuri, akaniambia ama utapotea, nikamwambia hapana. Nikafika bank, akanitumia fare na akanipea lunch. Sasa admin alikuwa hapo wananiangalia hivi na wote wenye wananitakiaga mambo, akaniangalia hivi. On that day, the same day after kufika bank, tulikuwa tunawasiliana na manager, umesaidiwa uko ama kuna venye? Kamwambia niko sawa, juu nilifika bank nikashughulikiwa na nikatoka nikakula lunch, juu nilipewa hiyo siku pesa yake, nikakula hiyo siku pesa yake na transport. On that day, the same day, juu nilikawia town, admin au wote wenye hatukuwa tunaelewana na wao wananipigia simu, uko wapi? Yani wenye wako wanataka kukuassociate because you are not in a good terms na boss wako. Sasa wakaanza kushangaa. Nikafika tu jioni nikaambia Mungu asanti, nionekania bado. On Friday admin sasa ndo anaanza kunitafuta, wananipigia simu kuja treasury. Nikaenda nikapewa, akaniambia manager amesema umpe chai. Nikasema hii leo
Mchezo.
nikamwekea chai. Ninapoenda kumkorogea chai naambia Mungu chochote yenye huyu manager aliambiwa kuhusu mimi, Mungu naomba Mungu wangu waibishe hao wote.
Yes.
Wote akaniambia nilikuwa nataka uende uandike hizi. Nikapewa checkbook na sikuwa napewagwa anything for almost a month. Nikapewa checkbook, nikaenda kufanya kazi, nikamrudishia. Like tukaanza kusocialize kama kawaida.
Kawaida.
Kaambia Mungu wangu, asante Mungu wangu, kwa maana niliteseka, I was even almost losing hope.
Asante.
Kwa sababu imagine boss wako anapita tu, kazi yenye ulikuwa unafanya mwingine ashapewa. Kifunguo yenye after tumekosana, kifunguo rafiki yangu akapewa. On that Thursday rafiki yangu akachukuliwa kifungu zote yenye nilikuwaga nazo za treasury ya kwa manager, akachukuliwa, admin akachukua. Rafiki yangu akaniambia, hehe, vile walikugeuka pia mimi wameanza kunigeuka. Nikanyamaza tu nikasema kwa sababu hao wote walianza kuambia boss huyu manager na akaambia procurement, mpaka procurement officer juu hawakuwa wanajuaga procurement ananilipa na the same tunakula salary na wao. So after kujua ninakula pesa ya procurement, huu mwingine akanichochea pia, ndo akachukua kazi ya procurement. But leo ninaamini Mungu ya kwamba yote Mungu atusaidie tuishe kabisa.
Amen. Amen. Iishe kabisa hivi.
Amen.
Asante.
Amen.
Sawa.
Yote ni Mungu anatenda. Karibu.
Mm.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu yeye ndio kimbilio langu na yeye ndio tegemeo. Napenda kushukuru sana kwa sababu alinipenda mbele kabla sijampenda. Bwana Yesu asifiwe. So nataka tu kutoa ushuhuda yangu ambaye ilitendekea kwa mtu ambaye ni niseme ni rafiki tu, kwa sababu kuna mama moja ambaye alikuwa anakaa karibu kwetu huko,
Simama wa mzee na uangalie vizuri. Kuna watu huko nyuma. Umependa pande yako eh. Kuna watu pia.
so anaishi karibu Egerton University.
Eh.
Ukivuka hii ndarubu tu hii ambayo inapita hapa, ukivuka ng'ambo hii unaingia. So mimi sorry,
Nataka kuangalia Ndarugu.
kuna mama moja ambaye anakaa kwangu. Kuna mama ambaye alikuwa mgonjwa, alikuwa amepakawa, lakini watoto yake vijana wanakuwaga wa 70 day. Kumbe hata shetani anafungia mtu tu kwa kanisa. Wewe uko kwa kanisa, lakini shetani amekufungia mzigo. Hawa watoto yake moja yao Anauzaga vitabu hizi za Seventh Day. Lakini mama yao alikuwa mgonjwa na ati wanaomba na hakuna kitu inatendeka. So kuna dada ya bibi yangu huwa anatembea kwa sababu alikuwa anafanya hicho tu, akawa wanakaa na wao. So wakati alitembelea akakuja nyumbani akaniambia, iko mama rafiki yangu ni mgonjwa na ako na msichana ambaye anashughulika na mama, lakini vijana ni wa Seventh Day. Sasa Seventh Day hawataki mambo ya maombi, hata hawataki kujua. Sasa hawa vijana wanakujaga wanakaa mbali mbali, hakuna mwenye anakaa hapo karibu. So siku hiyo huyo mama akakuja, nikampatia namba ya bishop, nikamwambia enda patia hiyo namba ampigie bishop. Sijui alikosa pesa, sijui alifanya nini, mimi sikusikia whatever. Baadaye tukaongea na yeye, nikamwambia enda letea mimi namba yake. Mimi hata sichakanyaga huko, enda letea mimi namba yake, alafu tutaongea na yeye. Wakati niliongea na yeye, huyo msichana ni msichana ambaye anapenda Mungu na anapenda maombi, si kama vijana. Na yeye anakuwa na shida pia, kwa sababu anaogopa hawa vijana, kwa sababu vijana kabisa hawataki mambo ya maombi. Sasa huyo msichana nikampigia, nikamweleza bishop kwa simu. Alafu siku ya Saturday wakati bishop anakuja huko kwetu, nikamuita hiyo msichana nikamwambia, wewe kuja leo, bishop anakuja, hakikisha umekuja. Naye kwa sababu anapenda akaniambia, wacha nitayarishe mama nipatie chakula alafu nikuje. So nikawa ninawasiliana na yeye. Saa ile bishop amefika, mimi nawasiliana na yeye, naambia wewe iko wapi? Anasema mimi nakuja. All of a sudden tunakaa karibu na lami tu ya kwenda Maunara. Akanipigia, nikamwambia niko tu kando ya barabara. Mimi kutoka naona yeye kando ya barabara, nikamuita akakuja. Sasa wakati alikuja nikawacha na yeye na bishop aeleze bishop shida yake. Akamweleza vile mama yake yuko mgonjwa, vile hata ndugu yake mwingine alikamatwa sijui kuhusu defilement. Aya, sasa huyu mama shida yake sasa ni stress ya huyu mtoto amekamatwa, sijui mwingine alikufa. So wakati bishop alimuombea na akaambia ukifika nyumbani enda unipigie kama umefika nyumbani. Sasa huyo msichana akapigia bishop baadaye. So baada ya siku kadhaa mimi nikampigia. Sasa nilimpigia bishop akasema yeye nilimpigia na mama sasa amebadilika. Hata ameanza kuongea, ile kupakawa imekuwa reduced. Hata sasa anaosha nguo na alikuwa hataki hata hiyo nguo anatupa. Sasa juzi huyo dada ya bibi yangu akarudi kule. Akaniambia msichana amefurahi aje. Hata amesema uniombee, iko watoto yake ambaye wako kwa shule. Ambia niombee kuhusu watoto yangu kwa vile venye wanafanya katika shule. So nimekuja na huu ujumbe. Nashukuru Mungu kwa sababu amemponya huyo mama regardless of watu wale ambaye walikuwa wanakataa. Hata nilikuwa nimeambia huyo msichana tutakuja siku moja tu, ni kama tunakuja kukusalamia tu, hatusemi tutakuja kuomba. Kukuomba huwezi piga nduru saa ile unaomba, si unaomba tu. So nashukuru Mungu kwa sababu amefungua huyo mama. Ubarikiwe.
Makofi kwake kwa Yesu. Aya. Wenye tu wako kwa viti ndio nawakaribisha. Karibu.
Nasema Jesu.
Amen.
Nangu nimesikia nikikuja nikiwa ushuhuda, hiyo imekuwa muda na Mungu alinitendea. Kuna chakula nilikuwa nikikula inaamusha kitu inaniuma mpaka natoka damu. Nikaambia Bishop nikiwa ushirika Salga, kuna kitu nasikia inachamka na inanishika kabisa na inaniuma, nikitema ninatoka. Hata alifanya nimekata hiyo. Niliangalia nikaona ni kama dudu ile imekatwa katikati. Nikashukuru Mungu. Toka siku hiyo sijasikia, imekuwa muda, imekuwa mwaka mzima, nashukuru Mungu wangu.
Amen.
Unaendelea kukula hiyo.
Sasa nakula vizuri.
Amen.
Mwendo.
Amina.
Sasa ya leo nashukuru Mungu kwa sababu ya vile Mungu ameona shida yetu huko Sachangwan. Kumekuwa na wizi mingi wa kuku na uchawi.
Saa asubuhi ya leo hata nimeona ule ndugu Mungu amembariki sana, anamtendea mzuri, anaona umbwa inalala hapa, anakimbiza inaenda. Saa mimi nikasema asubuhi ya leo niliamka nikakuta kwa geti yangu imewekwa pusi nyeusi na imekufa. Nasema nilipigia msichana yangu nikaambia tumefunzwa kukemea ile mambo ambayo huyu amenena akileta hapa. Nikachukua maji nikaiombea mara 7 damu ya Yesu.
Amen.
Nikamwaga pale na nikaipiga. Sasa wakati tulikuwa tunahudumiwa, Mungu aliona section 1 na Mungu alimaliza hiyo, nikashukuru Mungu.
Amen.
Mungu atubariki.
Amen. Tunashukuru Mungu kabisa kwa sababu neno inapokuja hivi ni yetu. Tunashika na tunasonga nayo.
Neno moja nilisahau. Huyo mtoto ambaye alikuwa amefungwa amepiga simu amewachiliwa.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Thank you.
Amen. Kwa hakika Bwana wetu Yesu anatenda
Wow.
Amen.
tunapoamini.
Haleluya.
Amen.
Losunot Jeiso.
Bwana Yesu asifiwe.
Wekchini Jehova kongoi.
Nashukuru Mungu.
Kwaru lang'at ko kwaru komie.
Nililala usiku na nilala vyema.
Kole nebo kang'et kasindanan keldoni.
Wakati niliamka asubuhi nilikuwa nimeshindwa na miguu.
Kokibendi amut takitari.
Jana tulikuwa tunaenda kwa daktari.
Ale mawendi ane atinye takitari nebo karon.
Nikasema siendi kwa sababu niko na daktari wangu wa kesho. Ya leo.
Ale lakwet ing'et iyo chaik.
Nikamwambia mtoto amka utengeneze chai.
Kole kocham iyoi kila kalya.
Akasema si kila siku wewe unatengeneza, leo ni aje?
Ale machomwon keldab bunik.
Nikamwambia miguu imeleta shida.
Kole cham isoe kila.
Akasema kila siku naomba.
Ale Jehova matebye keldanyun any en ko awendi gaa.
Nikamwambia Mungu, mguu yangu haitabaki kwa nyumba, ninaenda kanisa.
Kanisa.
Awendi le tilil ele mi lakwenyon nenyoe biik.
Ninaenda pahali patakatifu, pahali mtoto wetu anaponya.
Abare ang'et ak ale
Wakati alitembea
atonon ale Jehova kongoi nayo chaik any kanisa.
hivyo akaambia Mungu asante, akatengeneza chai.
Kole kalen tatini itwochi bak rait.
Sasa ndio amesema dadi maliza.
Kotwa en kainetab Yesu.
Amun kiibit Jehova
Maana umepatikana.
Ngotwon ine kong'eten nguni en kainetab Yesu.
kong'eten nguni en Aya kunoto.
Ko kesom ko kunoto.
Amen.
Imefanyika hivyo.
Amen.
Amen.
In Jesus name.
Ngoberurok Jehova lagok.
Kongoi kongoi.
Mungu awabariki watoto wangu. Amen. Tupigie Yesu makofi.
Amen.
Nadhani karibu nimfungie mtu nje. Na ilikuwa ya mwisho.
Ilosunot Jeiso.
Bwana Yesu asifiwe.
Awekchini kongoi Jehova.
Nashukuru Mungu
Kakomutwon mpaka yu.
amenileta hadi hapa.
Aleni Jehova kongoi.
Ninamwambia Yesu asante.
Kikawe kibarua betut age,
Kuna siku nilienda kibarua, ilikuwa Wednesday.
ki kastab somok. Abayai kibarua,
Nikaenda kupiga job.
ko kor kait saa 7 anyon gaa.
Wakati ilifika saa 7 nikarudi nyumbani.
Ang'et ale kakoit saitab tuyet.
Nikaona imefika wakati wa kwenda mkutano.
Ale namaran beek abamwete en keterit en
Nikasema nichote maji nishughulike.
Aram beek abamwete en keterit.
Wakati nilikuwa nafanya hiyo usafi,
Abare agus kong oli,
wakati nilipinduka hivyo,
akere kakonyokotem jirani nenyun mpaka keterit komin kot.
nikaona jirani amekuja, amepita mpaka amechimba, amelima.
Ako ngoteme kiwotoni komanenyin.
Wakati analima hii mpaka si yake.
Ko kingepcheiwech mbarani,
Wakati tuligawiwa hii shamba,
konyon kwo kipimo nenyun mpaka mbaretab Kericho.
sasa kipimo chake kilipita ikasonga mpaka kwake.
Konyokotem chichi ateben,
Wakati alilima nikamuuliza
ale amune sitem mpaka Keter.
mbona umelima mpaka kwangu?
Kolenchon ngot ikase kang'wanit iwe kapchip.
Akasema ukisikia uchungu enda kwa chief.
Ale mawendi kapchip, kapchip nenyun ko Jehova inegen.
Nikamwambia siendi kwa chief, chief wangu ni Yesu.
Ak abakach ano ak awe tuyet.
Na nikamwacha nikaenda mkutanoni.
Ko en yu kawe tuyet kobekayai ushirika, keyai tuyet bokobek,
Wakati tulimaliza mkutano,
kowek Pastor Alice kole kait saitab ushuhuda.
Pastor Alice akasema ni wakati wa ushuhuda.
Amwochi Alice,
Nikamwelezea pastor.
kong'et Alice kosa.
Pastor akaomba.
Ko kor komakabek tuyet awe gaa.
Sasa wakati mkutano iliisha nikaelekea nyumbani.
Kor aititoi gaa koit chichotet any.
Wakati nilifika nyumbani, huyo mtu akafika,
Konyokolenchon kalel any Grace nyoiwon kat.
akakuja kuomba msamaha, akasema nimekosa.
Ale kakelion kapchip.
Nikamwambia kwa nini ulikuwa umeniambia niende kwa chief?
Alenchi kamakesindoni akinye, mi Jehova inegen.
Nikamwambia hatukuwa tunashindana nawe, kuna Mungu.
Ko kikocheng'an chichi kila.
Amekuwa akinitafuta kila wakati.
Ako manenyin mbarani.
Na hii shamba si yake.
Alei bo babanyun any.
Nikamwambia hiyo shamba ni ya baba yangu.
Okot ko kinginome kioldo kora ko kimi tiyet yoton.
Yaani wakati hata walikuwa naanza kuuza hii shamba ilikuwa na msosano.
Kor kowek Shaila kopirchi Bishop.
Saila akapigia Bishop.
Kole Bishop makitirtos kiwotet.
Bishop akasema kwamba mpaka iwezi sosaniwa.
Ko kor kolosa akobek ng'alechoton kunoton.
Akasema tuombe na hiyo maneno ikaisha hivyo.
Akobek any kunoton.
Na imeisha hivyo.
Ko kingetar tuyet ake kokakobek tuyet en kotab dada yetu nemenye Baruti,
Wakati mkutano iliisha kwa dada moja,
awe gaa, kebe gaa.
nikaelekea nyumbani.
Aba acheng ingwek anyayo ngwek.
Nikakuja nikashughulika na chakula.
Anam akwany.
Akatengeneza ugali.
Ale kaine ra kijanaiyandani manyone.
Nikauliza kwani huyu kijana leo ni nini hakuji?
Kaa ko kakebir kijanaiyandani en Paris.
Kumbe huyo kijana amepigwa huko Lake.
Konyokomwowon konda alei moibe boriet akoi Paris, ingen Jehova inegen.
Mama mwingine akakuja kunielezea, nikamwambia siwezi peleka vita kule, Mungu anajua mwenyewe.
Kor abore taburi koitu kiptoonoton.
Sasa nikakaa, huyo kijana akafika,
Konyokolyon kole katakibaran any ra.
akaniambia kwamba karibu ni wawe leo.
Alei ko ngap simete maiywek.
Nikamwambia ndio uweze kuacha pombe.
Kalei ker kakebirin any.
Nikamwambia unaona vile umecharaswa.
Alei kong'eten ra ibakach maiywek.
Nikamwambia tangu leo ama kuanzia leo achana na pombe.
Ak alei kong'eten ra kobeku maiywek ak ibetil sumek.
Nikamwambia tangu kuanzia leo pombe itaisha na utanyoa nywele.
Ak kong'et akwo.
Akaamka akaenda.
Kor koitu katil sumek.
Alirudi kama amenyoa.
Sumek chekiakocheng'it kokakobit ireu kongonyo kotil ndama lakwet ne neng'ung kotoimwei.
Nywele yenyewe ilikuwa imekuwa kubwa. Masharubu ilikuwa inafika hapa. Kama si wako ungetoroka.
Komatinye ng'alek chechang.
Sina
Alenji lakwani kiai isiku.
Nikamwambia huyu mtoto ulikuwa umeokoka.
Ko nee nekiyain kotiwe maiywek kokeny?
Nini ilikurudisha ukaenda kunywa pombe tena?
Ale ker ane mae maiywek amakirukutosi o.
Nikamwambia sasa angalia mimi sikunywi pombe na hata hatukosi food.
Okot oin kingele kibwone kap Bishop Tanui.
Hata juzi wakati ilisemekana tunakuja hapa kwa
Alenji Mungu iye motinye rabinik.
nikamwambia Mungu sina pesa.
Alenji tonon ak ikonon kibarua.
Nikamwambia simama na unipe kibarua.
Kor koite lang'at kinyokekurchon kibarua.
Jioni hivyo nilikuwa nimeitiwa kibarua.
Ale any akane moome rabinichu toe kap Pastor Tonui.
Nikasema sikuli hii pesa mpaka akuje.
Ko kinosiku atesetai achome Jesu en Mount Zion.
Tangu niokoke ninapenda Yesu kule huku Mount Zion.
Kiatonon en Mount Zion ako tomo aker kit age tugul.
Nimesimama hapa Mount Zion na sijaona chochote.
Ako tomo aru medical.
Na hajalala hospitali hata na watoto wangu.
Okot lagokchuk. Aleni Jehova kongoi.
Ninamwambia Mungu asante.
Inye nekimutwon mpaka ireyu.
Yeye ndiye alinileta hadi hapa na ninashukuru kabisa.
Na ninashukuru kabisa. Asanteni.
Amen. Tukipigia Yesu makofi. Hiyo ni ushuhuda kuu sana. Ni Mungu peke yake anaweza tenda hiyo. Amen. Si tupigie Yesu makofi. Amen. Sasa ninaenda kufunga hata nami na ushuhuda. Alafu watoto wa Sunday school mwambie mtu akimbia aende amwambie wakae stand wakuje sasa. So nami niko na ushuhuda mbili. Ya kwanza, kuna siku mlisikia Nairobi ilinyesha kweli kweli. Nani alisikia? Na ilibeba kubeba. Amen. Lakini nasimama siku ya leo nikisema Yesu ni Bwana, sikubebwa. Nilikuwa huko town, huko huko pahali mliona watu walikuwa nasonga. Hiyo siku mpaka saa hiyo saa 1 huko. Lakini nikajikinga kwa pahali nikaona hii mvua ishi. Nikaona heri tu niende nayo. Si hata ikininyeshea si ni baraka. Nikaenda nayo hivyo, maji ilikuwa imenifika hapa. Nikafika pahali stage, nikiwa stage mi sikujua kuna mtaro. So unajua watu walikuwa wanatufikia kwa mtaro na unaenda. So sikujua kwa sababu ni kung'ang'ania matatu sasa. So nikafika hapo, nikisimama hapo tunanyeshewa tu. So matatu moja ikatoka. So unajua ni mguu ikuponye. So nikaruka mbio. So unajua mimi natoka huko pahali ya. Sasa nikatoka nimechomoka nimeruka, nikasikia watu wakipiga nduru, umeruka kwa mtaro. Mimi nashindwa mtaro gani? Kumbe nilikuwa narukia mtaro na mimi nafikiri naruka niende nipande matatu. Lakini Mungu akanisaidia, nilikanyaga kando hivi nikasikia miguu inataka kwenda, lakini kainua hiyo ingine kama nimejaa. Mungu akanisaidia, sikubebwa na maji, sikuingia mtaro, sikuvunjika. Amen. Na niko hapa leo kufanya kazi yake. Amen. Ya pili, jana tukijitayarisha kukuja, tukakuwa ready kabisa, tukasema Leo nimekuja na familia yangu. Muko wapi leo? Kumbe muko? Leo for the last 2 years ama 3 years mmekuwa mkiniona peke yangu. Lakini Mungu alituwezesha siku ya leo tukafika hapa. So jana tukijitayarisha sasa tukasema kesho tufanyaje? Twende leo ama kesho asubuhi? Tukasema asubuhi mapema mapema masaa. So tukipanga hivyo, bwana mkubwa hapo akasema acha apeleke gari ifanywe service ndio kesho tuteremke. Akaenda service vizuri, akifika somewhere gari ikazima. Haitembei, haiwaki. Akanipigia akaniambia, sasa hebu mwambie Mungu kitu. Gari imezimika na haiwaki tena. Nikamwambia kwa nini? Na saa hiyo ni saa 12:30. Siwezi toka huko saa hii nifike, imekuwa usiku. Nikamwambia sasa inataka nitoke saa hii usiku niende. Aje? Na tulikuwa twende sisi wote. Nikaenda nikaomba, nikaambia Mungu sikiza. Hapa tulikuwa tumepanga tunaenda sisi wote. Siendi peke yangu. Lazima hata nikamwambia Musa wakati alikuwa Misri alimwambia Farao tunaenda na ng'ombe zetu na familia zetu, tunaenda kuabudu Mungu wapi? Akasema hakuna hata kikwato moja. Nikamwambia hata mimi hakuna hata moja. Na hata naenda nao. Hiyo gari iwake na tunaenda. Tukakaa kidogo, akashughulika, gari ikawaka, tukafika. So asubuhi leo Mungu akatuwezesha tukaamka asubuhi na sisi hawa ndio tukafika. Narudishia Mungu shukrani. Tupigie Yesu. Amen. Wana Sunday school. Wana Sunday school wanapokuja, naomba sasa tutoe sadaka. Ushers.
Sawa.
Ushers.